Ilikuwa kuwaje? Wewe ulikuwepo wakati tukio hili linatokea?
Aya, ni jirani yangu alituita akiwa ametoa mtoto nje, akatuambia njooni muoneni mtoto amefanyaje. Tukamuona, lakini hatukuelewa kama amenyongwa. Umeona? Tunamtikisa haamki. Tukawa tunamwangalia huku shingoni kama vile hapa pamekuwa pekundu, kama pamenyofolewa nyofolewa. Tukamuuliza dada, huyu mtoto hapa shingoni kafanyaje? Akasema hajui. Umeona? Sasa kwa haraka haraka mimi nikawaza labda akifungiwa zipu inamnasa hapa. Ndo haraka haraka nikajua hivyo. Basi ndo tukatafuta gari, wakamchukua wakampeleka hospitali.
Ukisikiliza kwa makini inasisimua, inaogofya na inasikitisha sana, na unaweza ukadhani ni hadithi hivi unasoma kwenye kitabu, lakini ni tukio la kinyama ambalo limetendeka katika jiji la Arusha ndani ya huu mtaa wa Olkerian uliopo katika kata ya Olasiti.
Binti huyo baada ya kumhoji na kumdadisi kwa undani, alikuwa anasema yeye akifanya tukio hili hana akili wakati anafanya tukio hili, lakini baada ya kufanya tukio anaenda kupata akili kwa baadaye. Kwa maana ukijaribu kuangalia kwa namna moja au nyingine, inaweza kufikiri kama ni nguvu za giza zinamuendesha huyu binti kufanya matukio kama haya. Lakini kinachotusikitisha zaidi zaidi ni kwamba binti huyu amesema mtoto huyu ni mtoto wa tatu kumnyonga.
Kwanza mtoto mwenyewe alizaliwa premature, tulihangaika naye sana. Mimi kama mimi nilibeba ile jukumu ikiwa kama dada, nilimlea mimi mpaka hapo alikofikia. Kwa kweli ni kama mwanangu wa kumzaa, kwa sababu mimi ndo nilimlea tangia akiwa hospitalini mpaka karuhusiwa, nikakaa naye kwangu mwezi mzima. Nilivyoona sasa amerecover, amekaa vizuri, ndo akaja akaendelea kuishi na mama yake huko.
Hapa ndipo katika mji ambapo tukio hili la kinyama la kunyongwa mtoto wa umri wa mwaka 1.5 limetokea.
Imetuumiza sana sana, kwa sababu ni mtoto ambaye tumemzoea na kabla ya kifo chake nilikuwa naye. Yaani imetuumiza sana sana.
Wewe una mfanyakazi wa ndani?
Sina. Nilikuwa natafuta lakini sitataka tena, acha tu nile mwenyewe.
Nimejisikia vibaya, maana ni mtoto tunacheza naye hapa mara kwa mara. Kwa kweli limeniumiza sana. Basi tunamshukuru Mungu tu, hatuna namna ya kufanya.
Kwa vile wanapata mshahara, ni ajira kama ajira na wanalipwa. Mimi nilikuwa napenda wawe na chuo maalum, wawe na chuo cha kuweza kupewa malezi, jinsi wanavyokwenda kufanya kazi, kuwa wawe na upendo namna gani, aidha ndani ya nyumba, kwa watoto wanayowalea, kwa jamii nzima watakayoikuta inawazunguka, kwa sababu ni ajira kama ajira, analipwa mshahara, alafu ndio wanakuja kuleta hasara kwa kitendo cha kusikitisha kama hilo.
Kutoka hapa katika mji huu ambapo limetokea tukio hili la kuogofya na kusikitisha la kunyongwa mpaka kufa kwa mtoto mwenye umri wa mwaka 1.5. Mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1. Bwana alitoa na sasa ametwaa, jina lake lihimidiwe.